Napendelea vingi sana, niwe mfanya biashara mkubwa, vitu kama hivyo.
Hey yo, ladies and gentlemen, welcome again. This is C the Boy aka Kaplan OG, na hapa tuko live on TWM na mbele yako hapa tuko na Tanasha. Nadhani wengi mnamfahamu na wale ambao hamumfahamu basi leo mmebahatika kwenda kumfahamu, na tuna machache ambayo tutakwenda kuzungumza naye katika siku hii ya leo. Inaweza kawa ni mawili, matatu, manne na kuendelea, mimi sijui. Hivyo endelea kuwa nasi upate kujua mengi zaidi. Dada, habari yako?
Nzuri.
Mzima.
Nzima.
Vipi harakati zinasemaje?
Fresh.
Sawa, na labda nianze na kukuuliza swali hili hapa. Natasha ni mtu gani hasa? Labda watu huwaga wanajiuliza hivi Natasha ni mtu gani na anakuaga aje zaidi? Kwa hiyo Natasha ni mtu gani? Labda wanaweza kukufahamu wale ambao wanakutazama hapa.
Hamna, mimi ni mtoto wa kawaida tu kama hivi tu wanavyonionaga.
Wewe ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo wakijiuliza maswali ni mtu gani, waelewe kwamba wewe ni wa kawaida. Umewaambia leo.
Nimewaambia tu mimi ni mtu wa kawaida.
Basi ni sawa. Na Natasha ni mtu ambaye hupendelea kula chakula gani hasa?
Chochote mimi nakula.
Chochote una?
Nakula.
Aha, na ikatokea mfano wamekuuliza kuna wale wadudu ambao wanatoka kwenye mti wale, sijui kama unawajua wale, kuna wakongomani wengine wanavikulaga vile. Kwa hiyo ukiambiwa kwa mfano ule vile pale na ukichangia na maharagi na vingine unaweza ukala.
Nakula vyote.
Sawa, haina shida. Na vipi, ni kitu gani ambacho hupendelea ukifanya kabisa pale unapoamka katika siku yako ambayo imeanza mpya?
Nazingatia usafi tu.
Usafi, kama usafi gani?
Naamka cha kwanza, natandika ndani mwangu, kishamaliza na nao usoni, nafagia uani, na deki, naosha vyombo, nachota maji. Majukumu kama vile mtoto wa kike tu.
Au sio? Sawa.
Asubuhi, vitu kama hivyo.
Sio mbaya. Na vipi mpaka sasa unajishughulisha na kitu gani hasa?
Najishughulisha na biashara.
Biashara. Aha. Na vipi mbona watu wengi kwenye social media na maanisha mitandao ya kijamii wanazidi kusema kwamba wanakufahamu kama video vixen, na hiyo ni kazi ambayo inakupa umaarufu zaidi sana. Kwa nini umesema biashara au social media zinavyozidi kusema kwamba wewe ni video vixen, inamaanisha nayo ni biashara pia, au sisi hatuelewi kama watazamaji tunakutazama?
Nahusika na biashara pia, mambo kama ya video queen yote ipo.
Video queen. Kuna difference between video queen na video vixen?
Yeah, tuseme vyote tu hivyo, kama nimekosea kuongea nadhani ndio hivyo, ndio kama hivyo mnavyoviona kwenye baadhi ya miziki mbalimbali, vitu kama hivyo.
Sawa, ni vizuri. Unajua hata mimi sio msomi sana kivile, labda unaweza ukajiuliza mbona mtangazaji wa leo ananiuliza maswali ya ajabu siyaelewi. Hapana, sio hivyo, sijamaanisha hivyo. Labda tu nikuulize kwamba tukiachana na video vixen na kabla hata hujawa mwanabiashara, namaanisha kwamba huko siku za nyuma ulikuwa unapendelea kitu gani zaidi tukiachana na hayo mengine?
Napendelea vingi tu.
Namaanisha utotoni mwako ulichokuwa unakipenda zaidi ni kitu gani?
Yaani nilikuwa napendelea vingi sana, niwe mfanya biashara mkubwa, vitu kama hivyo.
Inaenda kutimia au zishatimia tayari au ndo bado unajitafuta ili zitimie kabisa?
Hiyo ni siri yangu peke yangu.
Lakini kawaida mafanikio yakitokea, sidhani kama siri huwaga inaendelea kujificha hapo, lazima kila kitu kiwe wazi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mpaka sasa bado kabisa hajakuwepo, ndio maana imebaki kwa siri.
Sidhani mimi kama naweza nikaongea, nadhani hata nyinyi wote mnaweza mkaona tu vipi mtu kafanikisha au ndo sijui ndo naongeaga ndo amefeli.
Basi sawa, ni vizuri. Na mpaka sasa kuna zile hit point ambazo zinazidi kusumbua sana kwenye mitandao pia, kusema kwamba Natasha na Bido Bido Star mpaka sasa inaonekana na watu wanasema kwamba hiko kabisa, wengine wanasema kwamba wana uhakika na hicho kitu kwamba mpaka sasa nyinyi mna date. Wewe unaweza ukawajibu nini?
Hamna, sideti naye. Pale tu nilikuwa ni kazi basi.
Na ni kazi ngapi ambazo ushawahi kufanya naye?
Kazi moja tu.
Moja.
Ndio.
Aha. Na vipi mpaka mkafikia hatua ya kufanya kazi ile pale, ilikuwaje? Alikuja kukuomba kwa njia gani? Alikushawishi namna gani mpaka ikafikia stage ukakubali?
Hamna, hajanishawishi.
Unajua wewe ni chombo kabisa, tena ni piskali. Kwa hiyo siamini kama mtu anaweza akaja tu kiurahisi akaja kukuchukua na ikawa tu simple tuseme, yani lazima kuwa kuna kaugumu fulani. Kwa hiyo nina uhakika labda kuna ugumu ambao ulikuwepo. So alitumia njia gani ili kukulainisha na kukuvuta kabisa kwa karibu ili uulizie na kufanya naye kazi kama ile?
Unajua, mimi najua hiyo ni kazi, mimi nafanya kazi. Kwa hiyo ni kweli mtu tuseme alinitafuta, sawa. Vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya vitu nimemuuliza. Yeah, tukakubaliana nikafanya kazi.
Ukafanya kazi.
Yeah.
Sawa. Na vipi baada ya kufanya kazi ile pale, ni maneno gani ambayo umekutana nayo katika mitandao ambayo labda mpaka sasa yanazidi kukuumiza na hauyafurahii kabisa?
Haya ni yakawa wanaongea, ila kama atakuwa na akili timamu sidhani kama anaweza kaongea hivyo, kwa sababu ile pale ni kazi. Sio kila mwanamke ndo anafanya kazi anategemea labda yule aliyefanya naye kazi labda ni mtu wake, labda alidate. Ya no, sio hivyo. Mimi najisimamia kwenye msimamo wangu. Mimi ni mtoto wa kike pia na mtu wangu, najiheshimu sana.
Okay, vizuri sana. Na tukiangazia kwenye upande wa zile notes, namaanisha watu ku DM. Baada ya kufanya kazi hiyo na Bidobido, ni mtu gani ambaye aliku DM na akakuandikia message ambayo kabisa ilikuumiza katika moyo wako?
Mimi haiwezi kaniumiza kwa sababu wanaoongea sio ya kweli. Mimi mwenyewe ndo najua.
Lakini kuna message ambazo washawahi kukuandikia.
Yeah.
Unaweza kutusomea message moja tu na ukatuambia ni nani alikuandikia?
Sio muhimu.
Sio muhimu. Basi sio mbaya.